Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mzozo wa Urusi na Ukraine umeanza kufukuta tena baada ya majeshi ya nchi hizo mbili kukwaruzana wazi wazi, huku sheria ya kijeshi ikitangazwa Ukraine. Rais wa Uganda anyosha kidole cha lawama kwa watu kujaa kupita kiasi kwenye chombo kilichozama ziwa Victoria. Mkutano mkubwa wa aina yake nchini Kenya kuhusu uchumi wa maji ya bahari, maziwa na mito.
Na katika habari za michezo usiku huu, michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika kutimua vumbi kuanzia kesho katika mechi za awali.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni yako pamoja na michezo. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Rais wa Ukraine Petro Poroshenko amesema ametia saini amri ya kuidhinisha sheria ya kijeshi nchini mwake Ukraine. Katika hotuba yake amesema amechukua hatua hiyo kufuatia Urusi kunyakua manuari tatu za nchi yake na kuwazuia mabaharia 23 wa vyombo hivyo katika mlango wa bahari ya Kerch siku ya Jumapili. Amesema amri hiyo mpya itaanza kutekelezwa siku ya Jumatano asubuhi na kuendelea kwa siku 30 ili isingilie uchaguzi unaotazamiwa. Alex Muridhi ana maelezo zaidi.
Katika pwani ya Crimea, walinzi wa pwani ya Urusi wakielekea kupambana na jeshi la wanamaji wa Ukraine. Hapa Warusi wakilenga mashua hii ya Ukraine. Dalili yenyewe maneno kwa ukali, ondokeni katika maji haya. Matukio mengine yakafuata. Baadaye majeshi ya Urusi yakaishambulia mashua na manuari zingine mbili za Ukraine. Hizi inaelekea ni kelele za kutaka usaidizi SOS kutoka kwa baharia mmoja wa Ukraine Warusi walipoivamia boti. Mrusi anajibu. Manuari hizo zilivutwa hadi eneo la Crimea linalodhibitiwa na Urusi. Zaidi ya wahudumu 20 wa Ukraine wanazuiliwa. Matukio hayo yalifanyika karibu na rasi ya Crimea katika mlango wa bahari wa Kerch. Urusi inaeleza kwamba jeshi la wanamaji liliingia kinyume cha sheria katika maji ya Urusi. Ukraine inakanusha hayo. Hali ilikuwa hivi Kiev. Kifo kwa Urusi, wanapiga kelele. Maandamano nje ya ubalozi wa Urusi. Rais wa Ukraine alisema huu ni uchokozi wa Urusi.
Зростаючої агресивності і
Petro Poroshenko ataliuliza bunge kuidhinisha sheria za kijeshi zitakazoiwezesha Ukraine kujilinda dhidi ya Urusi. Moscow inapinga lawama hizo. Waziri wa mashauri ya nje wa Urusi anasema Kiev inazua uchokozi. Sergei Lavrov anasema viongozi wa Ukraine wanajitafutia sifa za kisiasa kabla ya uchaguzi.
Вчерашнего инцидента была однозначная провокация. Все, что
Liberals.
Kwa baadhi, tukio hili linawakumbusha namna uhusiano kati ya Urusi na Ukraine ni mzozo mkubwa.
War continues to be life.
Vita bado vipo na vita huenda vikazidi wakati wowote na kuhatarisha uhusiano kati ya Urusi na mataifa ya Magharibi.
Relationship between Russia and the West.
Kwa kuonyesha nguvu zake jana baharini na vilevile angani katika mlango wa bahari wa Kerch, Urusi imetuma ujumbe ulio wazi kwa Ukraine: usiichezee Moscow. Alex Mureithi, BBC.
Maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo unaweza kuyapata pia moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili. Taarifa ya mvutano huo kati ya Ukraine na Urusi. Tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Wanasayansi wa shirika la anga za mbali la Marekani NASA watakuwa na wasiwasi baadaye shirika hilo litakapojaribu kukifanya chombo kingine cha uchunguzi wa anga kwenye sayari ya Mars usiku huu. Chombo hicho kilichorushwa zaidi ya miezi 6 iliyopita kinakabiliana na changamoto ya kutua kwenye sayari hiyo kabla ya kuanza kazi yake. Mambo yakienda sawa, chombo hicho kitatoa taswira ya muundo wa sayari hii nyekundu. Serikali ya Imarati imetoa msamaha kwa msomi huyu wa Uingereza Matthew Hedges aliyehukumiwa wiki iliyopita kifungo cha maisha kwa ujasusi. Ameachiliwa huru na maafisa wa serikali wanasema anatarajiwa kuondoka nchini humo baadaye hii leo. Msamaha huo umetangazwa dakika chache tu baada ya waandishi wa habari kuonyeshwa video moja ambamo Bwana Hedges inasemekana alikiri kuwa ni jasusi wa Uingereza.
Waziri wa mambo ya ndani wa Italia Matteo Salvini ameanzisha juhudi za kuanza kubomoa jumba moja kubwa lililojengwa kinyume cha sheria mjini Roma na kundi la mafia wa Casamonica. Majumba manne ya mafia hao yalikamatwa wiki iliyopita na vifaa vyao vya dhahabu na samani yaliondolewa. Watu 33 wa mafia walikamatwa mwezi Julai. Bwana Salvini amepuuza taarifa kuwa atapigwa risasi akisema katu hawezi kutishwa. Na nchini Uganda mazishi yameanza ya baadhi ya watu waliokufa kwa ajali ya boti iliyotokea siku ya Jumamosi kwenye ziwa Victoria. Zaidi ya miili 30 imepatikana na watu wengine kadhaa bado hawajulikani walipo. Rais Yoweri Museveni anasema kuzidisha idadi ya abiria katika boti hiyo ya starehe huenda ikawa ndio sababu ya kutokea kwa ajali. Serikali inaahidi kufanya uchunguzi wa ajali hiyo. Watu 27 tu ndio wanaaminika kupona katika tukio hilo. Mwandishi wetu wa Kampala Isaac Mumena amezungumza na baadhi ya watu walionusurika.
Heshima ya mwisho ambayo wengi hakuitarajia. John Bosco Nyanzi alikuwa ni mfanyabiashara mwenye umri wa miaka 56. Siku ya kufurahia na marafiki zake Ziwa Victoria haraka ikageuka kuwa ya kutisha. Baadhi ya manusura ni watu maarufu nchini Uganda, akiwemo mwana wa mfalme David Wasajja, ndugu wa mfalme wa Buganda mwenye ushawishi mkubwa. Ni mamia ya watu wakitoka kwenye ibada ya wafu kumwombea mmoja wa watu aliyotumbukia kwenye boti ya starehe mwishoni mwa juma kwenye Ziwa Victoria. Na bado kuna changamoto kwa vyombo vya usalama kuona kwamba watatoa maiti zingine bado hazijaonekana mpaka leo. Alex Niyonzima anasema alikuwa mmoja wa watu wa kwanza kufanikiwa kufika ufueni baada ya kuogelea kutoka mahali boti ilipokuwa. Alex amevaa viatu vile vile alivyokuwa navyo siku ya ajali, anajiona mwenye bahati.
Templar, the owner of the boat, was saying, guys, you need to get serious, balance this boat.
Templar, mmiliki wa boti, alikuwa anasema, jamani, mnahitaji kuwa makini, kuwe na uwiano wa boti, njooni upande huu, boti inainamia upande mmoja.
Come on one side, the boat is tilting. You could feel the urgency in his voice.
Ungeweza kuhisi uharaka wa sauti yake, na boti ikabiruka.
He had just said that and the boat over.
Ilikuwa ndio sakafu ya boti ikawa kama ukuta.
So what happened? What was the floor became like the wall.
Kwa sababu hiyo sote tukaanguka chini. Watu wakaanza kujaribu kushikilia kwenye vyuma pembeni, lakini walikuwa katika upembe wa nyuzi 90.
So because of that, we all fell down. People were trying to hold on to the guardrails, but when they are at this angle of 90 degrees, they all fell down, and I was at the lowest point.
Wote wakaanguka chini na nilikuwa chini kabisa.
Ziwani, harakati za awali za kuokoa walionusurika sasa zimeelekezwa kutafuta miili ya waliokufa. Ni wakati wa huzuni kubwa sana kwa familia nyingi, ni janga la kitaifa.
Poliisi ez'oluvannyuma ng'abantu bataasizza nga bali ttale.
Polisi walifika baadaye baada ya sisi kumaliza kuwaokoa watu tukitumia mashua ndogo.
Zonna tubadde tulaba emirambo nga giwewa, nga tulina otaasa abantu abalamu.
Manusura walikuwa tayari nchi kavu.
Oli abadde yafudde dda, oli abadde yafudde dda nga tumuyita kubuyisi nga tutaasa abalamu.
Tuliona maiti zikielea na tulilazimika kuokoa watu ambao bado wa hai. Watu wakipiga mayowe, niokoe, nitakupa chochote unachotaka.
Abantu balaajana, taasa butaasa ngenda kyoyagala kyonna kyonna.
Tukikurupuka kwenda na kurudi kuwaokoa.
Tubataasa nga tubataasa nga tubagobye ettale nga bwe tuddayo nga bwe tuddayo.
Ajali hii pia imeonyesha ni kwa kiasi ambavyo vikosi vya uokoaji havina vifaa vya kutosha. Kwa mujibu wa walioshuhudia, ilichukua saa 2 kwa waokoaji kufika eneo la tukio bila ya vifaa vya kutoa mwanga usiku. Uokozi unafanyika mchana tu.
Every boat in this country is supposed to be registered, supposed to be licensed, supposed to be inspected.
Kila boti nchi hii inatakiwa kusajiliwa, inatakiwa kupewa leseni, inatakiwa kukaguliwa. Boti hii haikuwa imesajiliwa, haikuwa imekaguliwa, na ndiyo maana timu yetu ilikuwa inaitafuta kwa siku 3.
This boat had not been registered, it had not been inspected, it had not been registered, and that's why our team was looking for it. For the last 3 days, they had hidden it.
Walikuwa wameificha.
Serikali inaahidi kutoa majibu, kwani watu wengi wamekufa katika ajali hii, na raia wengi wa Uganda wanataka kuhakikishiwa kuwa ajali kama hii haitatokea tena. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Habari kuu usiku huu. Rais wa Ukraine Petro Poroshenko amesema ametia saini amri inayotangaza sheria ya kijeshi nchini humo. Bwana Poroshenko amesema achukua hatua hiyo kutokana na kushikwa kwa manuari zake tatu na jeshi la wanamaji wa Urusi. Polisi nchini Uganda wanasema idadi ya watu waliokufa kwa ajali ya boti iliyotokea ziwa Victoria mwishoni mwa juma imeongezeka hadi kufikia watu 33 leo. Boti hiyo ilibiruka baada ya kupigwa na mawimbi makali na kisha ikazama. Kongamano la kwanza duniani la uchumi wa maji linang'oa nanga hii leo mjini Nairobi, Kenya. Zaidi ya washiriki 4,000 watakutana kuzungumzia jinsi ya kufaidika kutokana na rasilimali bahari, mito na ziwa bila kuharibu Katika kijiji cha Gazi, pwani ya Kenya, jamii imepata namna ya kunufaika na misitu ya mikoko bila kuikatakata. Ferdinand Omondi anatuarifu zaidi.
Height 4, class 1.
Katika msitu wa mikoko wa Gazi, Joshua na wenzake wanachukua vipimo vya miti. Wako hapa kufuatilia ukuaji wa mikoko. Mradi huu unajulikana kama Mikoko Pamoja, ambao ni wa kwanza wa aina yake. Jamii hulipwa kuhifadhi misitu ya mikoko ambayo husafisha hewa.
Ya mikoko imetumika sana na wanajamii kama kwa ujenzi na pia kama kuni, na kiupande wa mazingira mikoko ni nyumba ya wanyama tofauti tofauti ikiwemo samaki na kaa wale na mollusks. Kulingana na utafiti imebainika kwamba zaidi ya 70% ya samaki wanaopatikana yale maji makuu lazima katika muda wao wanavyoishi wapitie katika mkoko.
Kwa miaka mingi misitu ya mikoko imekuwa ikikatwa kwa matumizi ya ujenzi na kuni, lakini sasa wakazi wanakuza upya mikoko katika maeneo yaliyoharibiwa baada ya wanasayansi kufaulu kufanya hivyo katika mradi wa kwanza wa majaribio. Hapa ndipo mradi wa kukuza tena mikoko ulianzishwa. Naarifiwa kwamba miaka 25 iliyopita msitu huu wote ulikuwa umeharibiwa na hata ardhi yenyewe ilikuwa imeoshwa na bahari ikabaki changarawe, lakini miaka 25 baadaye haya ndiyo matokeo. Msitu umerejea katika hali yake ya kawaida na hata ardhi yenyewe inanawiri. Misitu iliyokuzwa upya ina manufaa mengi. Inazuia ardhi iliyo karibu kuoshwa na maji, ni makao ya viumbe wengi na pia ni maeneo ya samaki kutaga mayai. Wavuvi katika eneo la Gazi wanarejea kutoka bahari Hindi. Wamevua samaki wengi na kuwapakia katika magunia, na hapa wanunuzi ni wengi. Juma Said, mmoja wa wavuvi, anasema uhifadhi wa mikoko umeokoa biashara yao.
Watu wetu zamani ilikuwa hawana elimu ya kujua kwamba mikoko ikikatwa samaki watapotea. Kwa hivyo walikata mikoko kwa wingi, kwa sababu ndio ilikuwa ni kazi ya kujipatia pesa, lakini walipokata mikoko wakaja wakakuta kwamba samaki pia wamepotea. Lakini baada ya jamii kujua, tukaunda kikundi cha mikoko pamoja, wakati wakapanda mitaa ya mikoko. Kwa hivyo samaki sasa wanaanza kurudi kwa wingi, kwa sababu wanapata msimu wa mazalio ya samaki, wanapata sehemu ya kula, sehemu ya kujificha, ndio.
Mradi wa Mikoko Pamoja uliletea jamii zaidi ya dola 10,000 kutokana na malipo ya kusafisha hewa maarufu kama carbon trading. Fedha hizo hutumika kufanikisha miradi ya kijamii kama vile elimu, maji safi na utalii. Wanasayansi wanasema misitu ya mikoko inaharibiwa mara tatu zaidi ya misitu ya nchi kavu. Hata hivyo, huenda miradi kama hii ya ukuzaji mikoko ikabadili hali hiyo. Ferdinand Omondi, BBC, Gazi, Pwani ya Kenya.
Na mtungane sasa na Lydia Mwakanema kutoka mfuko wa kimataifa wa kuhifadhi mazingira asilia akiwa katika studio zetu za Nairobi. Karibu sana Lydia. Kitu gani hasa ambacho kimesababisha tunaoita uchumi maji uwe kipaumbele sasa hivi?
Jambo ambalo limesababisha huu uchumi wa maji uwe ni kipaumbele ni kwa sababu ya rasilimali ambayo tunayo katika nchi zetu nyingi ambazo ziko katika pwani ya Afrika nzima, na kwamba kumekuwa na uchumi mkubwa katika bahari zetu, mito na maziwa, ambao iwapo tutautumia vizuri tunaweza tukainua uchumi wa nchi zetu, bara letu na pia kwa jamii zetu katika pwani ya nchi za Afrika.
Lakini Lydia, kumekuwa na mikutano mingi sana ya kuzungumzia masuala haya. Kitu gani ni tofauti katika mkutano huu ukilinganisha na mikutano mingine ambayo tayari imeshafanyika ambayo hatujaona mabadiliko makubwa sana?
Ni kweli kumekuwa na mikutano na mipango mbalimbali katika miaka ya nyuma, lakini huu tu ni mwendelezo wa mipango hiyo hiyo mwaka hadi mwaka, kwa sababu kila mara mipango inapopangwa au mikakati inapopangwa, kuna ibuka changamoto ambazo inaonekana kwamba bado kuna ulazima wa kuwa tunazizungumzia na kuzipangia mipango ambayo ni bora zaidi. Kongamano hili ni katika mwendelezo wa mipango ya kutekeleza mpango wa Umoja wa Mataifa ambao umeweka malengo ya kuboresha uchumi wa dunia nzima kwa ujumla, ambao tumejiwekea kwamba ifikapo mwaka 2030 tungependa kuona kwamba uchumi katika sekta mbalimbali za dunia unabadilika, na hasa lile lengo namba 14 la malengo ya maendeleo endelevu.
Na tukitizama katika bahari zetu, maziwa, mito yamefanywa kama ndio dampo la kutupia taka mbalimbali hasa za plastiki ambazo zinaishi miaka na mikaka. Hilo linaweza kutatuliwa vipi?
Hiyo ni mojawapo ya ajenda kubwa. Uchafuzi wa mazingira ya bahari ni mojawapo ya ajenda kubwa, na ndio maana nchi kutoka duniani kote zimeweka huu mpango wa kufanya majadiliano ya pamoja ya kuangalia ni namna gani tunaweza tukakabili tatizo hilo, na hasa matumizi ya plastic, lakini pia tatizo la kugeuza bahari na maeneo mengine ya maji kama mito na maziwa kama dampo la kutupa takataka. Kwa hiyo kwa mipango ya sasa hivi ni kwamba wadau pamoja na nchi wote wanachama duniani wanakutana kwa ajili ya kupanga mkakati wa pamoja wa namna ya kukabiliana na matatizo hayo. Kwa hiyo kuna sera mbalimbali zinawekwa kwa ajili ya kuwabana hao ambao wanatupa takataka katika maji sehemu mbalimbali duniani.
Asante sana Lydia Mwakanema huyo kutoka WWF, shirika la mataifa la mazingira. Shukran sana. Watu kadhaa wameuawa na wengine wengi kujeruhiwa baada ya wapiganaji wa Al-Shabaab kuvamia nyumba ya kiongozi mmoja wa kidini nyumbani kwake Galkayo, eneo la Mudug nchini Somalia. Wapiganaji wa Al-Shabaab wamedai kufanya shambulio hilo wakisema walimlenga Sheikh Abdiweli Elmi kwa kosa la kukufuru. Mwenyewe amekanusha kuwahi kujitangazia utume. Dayo Yusuf ana taarifa hii.
Mji wa Galkayo nchini Somalia umeamkia majonzi. Gari lililojaa vilipuzi lililipua katika boma ya kiongozi wa Kisufi ambako kuliaminiwa kuwa na madhabahu inayotumiwa kwa ibada. Washambuliaji walivamia usiku wa manane, watu wakiwa wamelala, kufyatua risasi kiholela. Bunduki zilipokimya, maiti 15 zilihesabiwa ikiwemo ya kiongozi huyo Abdiweli Elmi, wanaye wawili na mke wake. Watu wengine 10 walijeruhiwa vibaya. Kundi la Al-Shabab limedai kuhusika na shambulio hilo. Polisi walikuwa wa kwanza kufika sehemu hiyo.
Waxaa halkan ka dhacay saakay ismiidaamin qarax aad iyo aad dad shacab lala beegsaday.
Lilikuwa shambulio la kujitoa mhanga lililofanyika asubuhi sana. Walikuwa wanalenga raia. Lilianza mapema sana, washambuliaji walikuwa wanapiga risasi kila wanayemwona.
Wuxuu bilowday saakay, waxay qarax sameeyeen qolada sharwadayaasha ahi markay ahayd saacadda 12-kii subaxnimo.
Kufikia saa 2 asubuhi tuliweza kuwakomesha.
Hadda oo aan joogno 2 saac iyo
Watu wengi walikuwa wameuawa na tumeanza kuwatambua.
bar ayaanu soo afjarnay.
Kosa lake kubwa Elmi inadaiwa kukufuru kwa kujitangazia utume, lakini hii siyo mara ya kwanza kujikuta matatani kwa kosa hilo. Elmi aliwahi kufungwa jela miezi michache iliyopita kwa kosa hilo, lakini akaachiwa mwanzoni mwa mwezi huu. Yeye amekanusha kosa lolote akisema kwamba aliashiria picha ya mmoja wa walimu wake aliyempenda kwa jina Muhammad, lakini watu wakatafsiri kimakosa. Mauaji ya Elmi yametokea wakati Waislamu wa madhehebu ya Sufi wanaadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad, amani iwe juu yake. Hawa ni waumini jijini Nairobi katika hafla kama hiyo mwishoni mwa wiki. Lakini wengi hawawezi kufanya hivi nchini Somalia, kwani Al-Shabab wamepiga marufuku wakidai ni ukiukaji wa mafundisho ya kidini. Al-Shabab wameendeleza mashambulio ya kuvizia wakitaka kuipindua serikali inayoungwa mkono na jamii ya kimataifa ambayo wanadai haitekelezi sheria za Kiislamu. Dayo Yusuf, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Tutakaporejea tutakuwa na habari za michezo. Karibu tena, na sasa ni habari za michezo na Zawadi Machibya yuko hapa kwa habari hizo. Karibu sana Zawadi.
Naam, asante Salim Kikeke. Michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika ngazi awali inaanza kesho hadi kesho kutwa, huku mechi za marudiano zikipigwa wiki ijayo. Kuna mechi takriban 20. Kesho kuna mechi 10 kama unavyoona hapo. Kariobangi Sharks ya Kenya ikishuka dimbani kupambana na Arta Solar ya Djibouti. Green Eagles ya Zambia itacheza na Young Buffaloes ya Eswatini. Mtibwa ya Tanzania itawakaribisha Northern Dynamo ya Ushelisheli kesho mjini Dar es Salaam, ambapo Mtibwa wanasema uzoefu wao utawasaidia kuibuka na ushindi.
Kifupi kwamba wachezaji wa Mtibwa wengi ambao wapo kwenye kikosi hiki, 90% wachezaji ambao wamecheza timu ya taifa kuanzia vijana mpaka wakubwa. Kwa hiyo nadhani hili sio jambo gumu sana kwa sisi kufanikisha mechi ya kesho, kwa sababu kila mchezaji ana uzoefu wa kutosha kucheza mashindano ya kimataifa.
Zimamoto ya Zanzibar nayo itakuwa na kibarua siku ya Jumatano wakati itakapokutana na Kaizer Chiefs ya Afrika Kusini. Mukura Victory Sports ya Rwanda nayo itakuwa ugenini Afrika Kusini kupambana na Free State Stars. Mechi nyingine za Jumatano ni kama unavyoona hapo. Usiku huu kuna mechi moja ya ligi kuu ya England ambapo Burnley wanakutana na Newcastle United. Newcastle wameshinda mechi zao mbili zilizopita na kuweza kupanda juu ya Burnley, ikiwa ni ishara ya kuanza kwa kusuasua kwa vijana wa Sean Dyche. Timu hizi mbili zinapishana kwa tofauti ya magoli tu. Timu ya Tanzania ya taifa ya soka la ufukweni imeweza kujipa nguvu na msisimko baada ya kuibuka na ubingwa wa mchezo huo mjini Dar es Salaam. Tanzania imepata ushindi huo baada ya kuizaba Uganda kwa mabao 2-1 kwenye mchezo wa fainali uliochezwa jana. Huu ni msimu wa pili wa michuano hii. Tanzania inatumia michuano hii kujiandaa na michuano ya Afrika ya soka la ufukweni itakayochezwa mapema mwezi ujao nchini Misri. Naam, Salim, ni hayo tu katika michezo hii leo.
Asante sana Zawadi Machibya. Naam, kumbuka tuangalie sasa ambacho umetuandikia kuhusiana na taarifa yetu ya mkutano mkubwa kabisa wa ule uchumi wa maji. Francis Mkilima, shukran sana, anasema utupaji na umwagaji taka za sumu, uvuvi haramu, shughuli za kilimo kufanyika karibu na mito au maziwa ukomeshwe ili kulinda uchumi. Asante sana David Sachenga, nawe umetuandikia, unasema utunzaji bora wa mazingira, tusitumie baruti katika kuvua samaki na viumbe vingine vya baharini na maziwa kama chakula au kitoweo. Shukran sana. Na Mekie Rasto vile vile umetuandikia, shukran sana, unasema muhimu kutoa elimu kwa watumiaji wa vyanzo vya maji ili kudhibiti matumizi mabaya ya rasilimali yetu ya maji. Shukran sana kwa ujumbe wako huo, na mjadala huu unaweza kuendeleza katika mitandao yetu ya kijamii. Habari zaidi kumbuka unaweza kuzipata kupitia tovuti yetu maridadi kabisa bbc.com/Swahili, ambapo mbali na matangazo yetu ya radio vile vile unaweza kupata matangazo ya TV, bila kusahau habari za michezo na vile vile kupiga kura kuchagua mchezaji bora wa kandanda wa Afrika wa BBC. Namna kabla ya kumaliza matangazo haya usiku huu, kwa muktasari tu ni kuwa Rais wa Ukraine Petro Poroshenko anasema ametia saini amri inayotangaza sheria ya kijeshi nchini Ukraine. Bwana Poroshenko amesema amechukua hatua hiyo kutokana na kushikwa kwa Urusi na manuari tatu za jeshi la wanamaji wa Ukraine na wafanyakazi 23. Polisi nchini Uganda wanasema idadi ya watu waliokufa kwa ajali ya boti iliyotokea ziwa Victoria mwishoni mwa juma imeongezeka hadi kufika 33 leo. Boti hiyo ilibiruka baada ya kupigwa na mawimbi makali na kisha kuzama. Namna hatimaye, tazama picha hizi za kimbunga kikali kabisa cha mchanga kilichotokea nchini China katika mji wa Zhangwe, wanaita ukuta wa vumbi, takriban mita 100 kwa urefu wake. Ulilazimisha watu kufunika nyuso zao na hata magari kusimama kutokana na kimbunga hicho ambacho kilikumba, wanasema ukuta huo wa mchanga. China hiyo. Mwisho wa Dira ya Dunia.
Naam, na kwa habari hizo basi tunafikia mwisho. Mimi ni Zawadi Machibya, usikose kuungana nasi hapo kesho.
Mimi jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.